Jina langu naitwa Paskazia Kea Masaragu. Serikali tunaomba kwenye upande wa sisi uchimbaji, kwa mfano kama tukifanikiwa tukapata umeme, tukishanyonyewa maji, kuna kitu ambacho tunapeleza. Kwa mfano kama kuna vitu vya kuchimbia, kuna vitu ambavyo vinaitwa bambam, ile tukiipata nafikiri tunaweza tukafanikiwa. Kuna kitu kingine kompresa tunayo pale, lakini ilishachoka. Kuna upande mwingine kuna makarasha, unaweza ukajikuta foleni hata wiki tatu mmejazana pale, mmeshonana, mnategemea labda karasha mbili, kwa sababu mitaji ilishaishia humo chini. Mitaji yote ambayo ilitegemea kwamba utafanya kazi kwa muda mchache upate maslahi yako, ili na wewe upate nafasi ya kupata hata karasha ukaingiza pale ukazalisha kwa haraka haraka, unajikuta mtaji wako ni mdogo, umeshapelea, bado utarudi kudemadema vile vile. Kwa hiyo sisi changamoto zetu kwa kweli ni nyingi pale kwa upande wa uchimbaji. Hususan mimi mwenyewe kwanza nimekumbana na changamoto nyingi sana. Hata kwenye swala la uchimbaji, kama sio kujitoa moyo, unafika sehemu unaweza kukata tamaa, lakini kwa sababu ni swala la utafutaji na una familia, usipofanya kazi huwezi ukafanikiwa. Unabidi ufanye nini? Uendelee kupambana. Kupambana na changamoto mbalimbali huko mgodini, hususan kama hii swala la kuzamisha maduara. Mimi ni mzamishaji mzuri tu wa maduara, nachimbisha maduara, nafika sehemu nanunua hata vifaa vya kazi, mashine, injini ya kuvuta maji. Tunavuta maji, lakini tunavuta maji, unavuta maji, unaingia gharama mpaka unachoka. Unajikuta hata ile hakiba ambayo ulikuwa nayo, unafika sehemu unaishiwa, mpaka unafika sehemu unaingia kwenye madeni. Unaona, unanipata vizuri? Unafika sehemu unaingia kwenye madeni. Lakini malengo ni nini? Malengo ufanikiwe, ukipate kile ambacho umekikusudia. Unafika sehemu unakata tamaa, unakaa chini unaangalia huku na huku unashindwa, lakini inabidi tena unapambana hivyo hivyo. Mpaka sasa hivi na mgodi hapo Nyakabonde, sehemu ya Nyakabonde hapa Biharamulo inaitwa kata ya Rusaunga. Tunachimba pale, tuna maduara, lakini maji, mvua ya mwaka huu tumenyonyesha maji kutumia mashine mpaka hatima yake tumeshindwa. Mpaka sasa hivi ukifika mgodi wetu umesimama, hatufanyi kazi. Tumeingizamo gharama. Ukipigiwa hesabu ya gharama ambazo tunaingiza mle, ni nyumba ya kuiangalia, tunafika sehemu na heshimu kwamba hii ni nyumba ya mwanamke kweli au hapana. Tumeingiza gharama nyingi. Unafika sehemu unatamani kwamba uuze chochote nyumbani uje kuingiza maduarani. Kwa hiyo changamoto zetu ni nyingi kweli kwa upande wa nini? Kwa upande wa uchimbaji, tunafika sehemu nguvu tunapelea. Tumeingiza masuala ya mashine. Mimi mwenyewe nina mashine ya kwangu. Nimenunua injini mpya, imenyonya maji kuanzia mwezi wa 11 mwaka jana. Lakini nimefika sehemu nimeshindwa. Tukafika sehemu tena tukakopa hela sehemu, tukanunua mashine nyingine. Tumenyonya maji na mvua ya mwaka huu jinsi ilivyokuwa nyingi. Tumefika sehemu sasa tumeshindwa, tumeamua kuomba kwamba msaada, maana ikaonekana kwamba Kilembo tuingie kwenye swala la kufuatilia swala hii ofe ya umeme. Mpaka sasa hivi umeme wametufungia, lakini hatujafanikiwa, umeme haujawaka. Lakini siku kiwaka tunaweza labda tukafanikiwa, ni jambo la kumuomba Mwenyezi Mungu.
Sasa kitu gani ambacho tunaomba labda kifanyike?
Na baada ya hapo dhahabu zinazotoka pale ni nyingi. Na bado kwamba kule kwenye kuzalisha, napozalisha mimi riziki ile linasambaa. Kuna anayeponda mawe, kuna anayesomba, kuna anayefanya nini. Kwa hiyo riziki linasambaa. Tunaposinyaa sisi, hata wale wenye kiwango cha chini walioko kule wanaotegemea waje waponde ili wapate riziki, na wenyewe hawana. Na maana pale nafika sehemu inakuwa njaa ni kubwa. Tulikuwa tunaomba sana hata serikali ya mama yetu Samia kwa hili, hata viongozi wetu kipindi cha nyuma wamekuja pale Nyakanazi walituelewesha, tulijaribu kuwaelewa. Ndio maana leo tumeamua kuhudhuria tena kwa hili, tuhakikishe kama kweli linafika sehemu jinsi viongozi wetu walivyokuwa nalo uwezekano wa kulifanyia kazi, watuinue, watutoe sehemu ambayo ngumu, watuweke kwenye sehemu ya heri. Jina langu naitwa Paskazia Kea Masaragu.
Namshukuru sana waziri wetu Mavunde, maana hiki ni kizazi cha FEMATA, alitoka kwenye chama chetu, anafahamu vizuri uchimbaji wa madini wa Tanzania. Tunashukuru sana hata rais wetu wa FEMATA Bwana John Bina, maana amesimama imara. Tukishukuru Mavunde kwa sababu viongozi wote ambao ni maraimu wetu wote wametusimamia kwenye chama chetu katika uchaguzi huu na ndio wanaosimamia sheria. Ombi langu kwa serikali yetu tukufu ya Chama cha Mapinduzi, mkoa wa Kagera ni mkoa uliochelewa sana kwenye kuwa na maendeleo ya uchimbaji kuliko wenzetu wa dhahabu wa mikoa mingine ambao wana madini ya dhahabu.
Madini yetu ni madini mtambuka, ya madini makuu tulionayo ni madini mtambuka, ni madini ya elektroniki. Sisi kwa Tanzania nzima ndio tuna tini. Sisi tuna tungsten inayotengeneza ndege, inayotengeneza kompyuta. Sisi tuna titanium na sisi tuna dhahabu pia. Lakini ombi langu kwa wachimbaji wa tini, ombi kubwa sana, tunaomba serikali yetu inapotenga pesa za madini mkakati waweze kutusaidia kwanza, kutuona sisi kwanza mkoa wa Kagera, maana hatuna pesa. Sisi ndio tumeanza juzi. Madini yetu yametambulika, tuliomba tagi certificate original, serikali tukufu ilitupatia. Sasa tunachokiomba kwetu, tunaomba mtaji kwa wachimbaji wa madini wa Kagera, ili huu mtaji na sisi tuchimbe, tu export wenyewe, tulete pesa za kigeni sisi wenyewe wachimbaji wazawa. Sisi wazawa tukipata pesa tunazozalisha tukauza wenyewe, pesa zetu zitakaa kwenye nchi yetu ya Tanzania, tutaendeleza nchi yetu, tutasaidia mashule, tutaisaidia serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi. Hilo ndio ombi. Mimi nikiwa mwenyekiti wa Kalema, hata FEMATA ninaomba wanisaidie kwa hilo ambalo ni rais wetu wa FEMATA Bwana John Bina, tunaomba aweze kuendelea ili atufikishe alipotufikisha.
Masoko ya madini ambayo mnachimba hapa kama tini na nini yakoje masoko hayo?
Madini ya tini kabla hatujapata tagi yalikuwa yanatambulika kwamba dunia nzima ilikuwa inajua yako Rwanda na Uganda. Lakini baada ya kupata tagi ikatangaza nje, tayari nchi za nje zote zimeshajua kwamba madini haya yanapatikana Tanzania katika sehemu moja inaitwa Kyerwa ambayo iko ndani ya Bukoba, ya mkoa wa Kagera. Lakini mwanzoni walikuwa wanajua madini haya yako Rwanda. Kwa hiyo mpaka sasa hivi masoko makuu ya tini, Wanyarwanda bado ndio wananunua madini kwetu. Wakinunua madini kwetu wanaenda wanabadilisha tagi yetu, wanaiacha nani kwenye, wanaweka kwenye kikapu, wanaweka tini yao, wanapaki mawe yao, yanaenda nje, yanatengeneza dola huko, yanauza, dola zinafikia kwao. Sisi tunabaki kulia hatuna dola. Tanzania tuna mianya mizuri sana. Tuna mfereji wa kuweza kuingiza dola nchi ya Ulaya, hela ya Ulaya tukaileta Tanzania kwa